Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kuongoza na kuhudumu katika ofisi yake mwenyewe nikiwa msaidizi wake, nikiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na hapa nimekuja kwa ajili ya kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais. Wanabuza, Mheshimiwa Rais anawapenda sana na wanasalimia sana. Ndugu zangu wa Buza na ndugu zangu wa Dar es Salaam, kikubwa zaidi naomba mfahamu Mheshimiwa Rais malengo yake makubwa ni kwamba kama ajenda yake aliyowaomba Watanzania kwamba anataka kufanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu hii. Mheshimiwa Rais halali wala hapumziki kwa lengo kubwa ya kwamba anafahamu wazi Watanzania wamempa dhamana, na dhamana hii ana kila sababu ya kuweza kuwahudumia. Katika kipindi hichi ambacho serikali ya awamu ya tano inahudumu, na mimi Rais amenipa dhamana ya kuweza kumsaidia katika majukumu yale mbalimbali. Ni swala zima la kuwaletea wananchi maendeleo. Na kubwa zaidi hapa naomba niwashukuru sana ndugu zetu wa World Bank. Katika kipindi hichi cha karibuni, katika utendaji wa kazi wa serikali ya awamu ya tano, wenzetu wa World Bank wametusaidia fedha dola za Kimarekani zipatazo karibuni shilingi bilioni 1, ambayo kwa fedha zetu za Kitanzania ni sawasawa takriban shilingi trilioni 2 plus. Hizi ni fedha nyingi sana. Fedha hizi ukija kuangalia zimejibu changamoto mbalimbali katika swala zima la maendeleo. Leo hii ukizunguka mikoa mbalimbali katika makao makuu, mikoa ile mitazamo yake sasa iko tofauti. Tuna mradi wetu mmoja mkubwa unaitwa mradi wa miji mikakati ambao unagusa katika miji minane, majiji manane, ambao unagusa Mbeya, Mwanza, Ilemela, Mikindani, Ujiji, Tanga, Arusha. Maeneo hayo yote yamepata fedha ambao tumeamua kubadilisha ujenzi wa miundombinu katika miji hiyo. Tumejenga barabara za kisasa sana, tumeweka stendi za mabasi, tumeweka maeneo kwa ajili ya madampo ya kuzolea taka, tumenunua mitambo, tumeweka taa za barabarani. Leo hii ukienda katika jiji la Arusha liko tofauti sana na ilivyokuwa mwanzo. Lakini ukienda Arusha, ukienda Tanga, ukienda Ujiji, ukienda Mikindani, kote hali imebadilika zaidi. Ni sapoti kubwa ya serikali ya awamu ya Tanzania ambayo imepata kutoka kwa wenzetu wa World Bank. Tunawashukuru sana World Bank kwa hiyo sapoti kubwa mliotupa. Lakini tuna miradi mingine inaitwa UGLSP. Miradi hii inagusa manispaa na halmashauri ya miji 18. Ndio maana leo hii ukienda Kibaha, ukienda Iringa, ukienda Morogoro, ukienda Tabora, ukienda Musoma, ukienda Mpanda, ukienda Sumbawanga, ukienda Lindi, ukienda Babati, ukienda pale Korogwe, maeneo yote yenye manispaa na halmashauri ya miji, uwekezaji mkubwa umefanyika. Barabara za kisasa sana, wananchi waliokuwa wanaishi maeneo hayo leo hii iko hali ni tofauti sana. Ndio maana ukifika kule Mpanda, mpakani kabisa wa nchi jirani, utakuta wana stendi ya kisasa, hata maeneo ya jirani kabisa hakuna stendi kama hiyo. Lakini uwekezaji huo umewekwa kule Songea, umewekwa kwa pale Korogwe, umewekwa Singida. Ni maeneo hayo kwa lengo kubwa, serikali ya Tanzania lengo lake ni kuibadilisha mwenendo na jinsi gani miundombinu hii inapoimarika hata uchumi unachochewa kwa kasi kubwa sana. Na ndio maana tuna kila sababu kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anaifanya katika nchi yetu. Na hii ndio maana nasema wenzetu wa World Bank mmefanya kazi kubwa, tunawashukuru sana kuisaidia Tanzania katika maeneo haya. Lakini huu ni mradi wa pili. Lakini mradi wa tatu ni mradi ambao unagusa katika jiji la Dar es Salaam. Mradi huu ndio tuleta mradi wa DMDP, ambao lengo kubwa la mradi huu unachanganya katika ile miradi mikubwa mitatu: mradi wa UGLSP, mradi wa TSP na mradi huu wa DMDP. Na ndio maana leo hii toka jana tulianzia kule katika manispaa ya Kinondoni. Kwanza niliwakaribisha wageni wangu, lakini tulienda kutembelea bonde pale la Msimbazi, lakini tulitembelea manispaa ya Kinondoni, na leo tumekuja katika manispaa ya Temeke. Siku ambayo ninazindua jengo letu la maabara pale Temeke, nilizungumza maneno yafuatayo. Nilisema kwamba kama kuna Watanzania walisafiri toka Tanzania mwaka 2010 Wataporudi mwaka 2020, wengine itabidi tuwashike mikono kuwatembeza kwamba hapa ndio mtaa uliokuwa unaishi.
Kweli.
Ni kwa sababu mitaa mingi itakuwa imebadilika. Hata mimi leo hii mradi ule wa soko la Kijichi, japokuwa pale nilikuwa nimeenda Kijichi mara kadhaa, leo Kijichi nimezunguka ile mitaa kila wakati ninatembea mpaka nimefika, nimewakuta wale watu wenye vizibao, nikamwambia bwana, soko la Kijichi liko wapi? Ndio wameenda kunielekeza, mheshimiwa, kata mtaa wa pili, ingia ndani utafika Kijichi. Tanzania oye!
Oye.
Magufuli oye!
Oye.
Wanted to take the opportunity in particular to recognize the leadership of His Excellency the Honorable Minister, as well as His Excellency the Honorable Lord Mayor, and His Excellency also the District Commissioner, and of course the entire DMDP project, both in ProRALG and in Temeke Municipal Council, because together they have done a great job. But most importantly, I wanted to thank you all, the community of Temeke, because it's your participation, it's your engagement throughout this project, throughout the design, throughout the facilitation of the implementation problems, to the donation of the land for the market that we have seen today. It's your contributions that have made this project a real success. You will be, I mean, this infrastructure, these services are done for you, they'll be used by you, and the longevity of it and the ownership will come from you. So I wanted in particular to thank you as the Temeke community for your participation in this project. And while I'm not in a position to say, if other funding can be allocated or not, but usually the golden rule is, success begets success. So, the municipalities or the municipal councils that do like Temeke and do a good job at implementing their work, I mean, demonstrate the successful implementation, of course, become in a better position when additional funding is allocated, that they can eventually access that. So, I mean, I think the quality of the work that we have seen today has been totally transformative. Temeke looks a very different place than the Temeke I visited 2-3 years ago. So thank you for the great work and congratulations. And we look forward, as the World Bank, to working very closely with you, as the community of Temeke, the leadership of Temeke, the leadership of Dar es Salaam, and the leadership of Tanzania, to make this country and this city and this local council the successful place that it is and it should be. Thank you very much.